Malezi ya watoto kama ambavyo risala imesema. Ninaungana na wewe. Kwanza ni haki ya watoto kupata malezi mazuri na bora. Tena malezi sio tu akizaliwa. Kwa mujibu wa dini yetu, malezi yanaanzia toka mtoto akiwa tumboni. Kama umeambiwa mtoto atakapozaliwa anatakiwa lishe bora, tunayo haki ya kumpa mtoto lishe bora ili awe na afya bora. Lakini pia kama umeambiwa kunyonyesha ni miaka miwili, ni lazima umnyonyeshe mtoto miaka miwili, unless una changamoto inayokufanya usifikie unyonyeshaji wa miaka miwili. Maana wakati mwingine shehe wa mkoa unaweza ukajiuliza, sasa hawa watoto wengine mbona nidhamu imepungua? Kumbe pengine unyonyeshaji wa miaka miwili haukufanyika, kanyonyeshwa maziwa ya mbuzi au ya ng'ombe. Sasa makuzi yake nayo yatakuwa na changamoto katika afya yake. Kwa hiyo malezi ni kitu muhimu sana, na ndio maana tunaambiwa mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia, lakini katika fitina za dunia pia ni mali na watoto. Kwa hiyo wito wangu, tuendelee kuwalea watoto wetu, tuwe karibu na watoto wetu, lakini tuwapende pia watoto bila kubagua, huyu wa kike, huyu wa kiume. Tena iko hadithi inayosema ukilea watoto vizuri ndani ya nyumba yako, watoto wa kike kuanzia watatu kwenda huko mbele, basi wewe ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu atakuwa karibu pia na wewe na una heri zako siku ya Kiyama. Kwa hiyo watoto wa kike wapewe nafasi ya malezi sawa kama watoto wa kiume. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kuwalea vizuri watoto wa kike, tuwahudumie watoto, lakini tuwalinde watoto. Mtu wa desk and chair ameeleza vizuri. Sasa hivi tuna ukatili wa kila aina. Kwa hiyo ni wajibu wetu katika malezi kuwalea vizuri watoto hawa, lakini pia kuwalinda dhidi ya ukatili. Lakini malezi ninayoyazungumza hapa, kuna malezi ya aina mbili. Kuna malezi ya kimwili ya kumpa nguo, kumlinda dhidi ya ukatili, kumpa chakula, lakini ni lazima tuwalee kwenye malezi ya kiroho. Sasa malezi ya kiroho yanaambatana na elimu ile iliyokuwa nikiisisitiza. Mtoto akilelewa vizuri kimwili, akaelelewa vizuri kiroho, ni mtoto ambaye atakuwa na mafanikio mazuri duniani, lakini kesho mbele ya Mwenyezi Mungu atakuwa ni mbora. Sasa ninasema haya kwa sababu Sheikh Kabeke nilikualika siku moja kwenye futari ya watoto. Kuipenda familia sio lazima uwe na uwezo. Watoto wanajua kwamba baba ana mapenzi na sisi. Lakini hata tukigombana na wakina mama, hawa wakina mama, sisi wakina baba tuko bize sana. Hatuulizii shuleni mtoto anakwenda, siku ya graduation wala hatuendi, yeye anakwenda. Halafu anapeleka na zawadi, anapeleka na keki. We baba uko bize. Halafu siku ya sikukuu baba anatoa fedha, mama anaenda dukani, anachagua nguo nzuri, anazipeleka, anamwambia mwanangu, nimekununulia nguo za sikukuu. Anapika chakula, anasema wanangu njooni mle. Mwisho wa siku ikitokea wazazi hao wamegombana, mama anatengeneza sumu kwamba katika maisha nimepambana sana kukusomesha na kukulea. Ndio maana wazazi ambao watoto wao wazazi walifarakana wakiwa wadogo, ukiwaangalia leo wana mapenzi ya upande mmoja, na mara nyingi mapenzi yao ni kwa mama, sio kwa baba. Wazazi wa pande zote tusitengeneze chuki kwa watoto, tuwalee watoto wetu vizuri, tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie watoto hao, na wakifanikiwa basi wawe walezi wazuri kwa baba na mama, kwa sababu tumeambiwa pepo ya mtoto iko miguuni kwa nani? Kwa wazazi wake, sio mguuni kwa mama yake. Ingawa mama amepewa mara tatu zaidi ya baba, lakini ni vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya mambo haya vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.